Ndugu waandishi wa habari na ndugu viongozi wa chama cha ACT Wazalendo ambao wamejumuika nasi hapa leo, na ndugu wananchi ambao wanatusikiliza na kutufuatilia katika mkutano huu popote pale ambapo walipo. Naomba kwanza kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuturuzuku neema zake za uhai na afya, na leo tukaweza kukutana hapa. Pili, niwashukuru na nyinyi waandishi na watumishi wa vyombo vya habari kwa kuitikia wito wetu na kuja kutusikiliza. Tunasema asanteni sana, na ni matumaini yetu kwa kupitia kwenu ujumbe wetu tuliokusudia kuuzungumza hapa utawafikia wananchi. Kabla ya kuzungumza ambalo limetuleta hapa, naomba nitumie fursa hii pia kwa baraka kubwa za siku ya leo kuwatakia Waislamu wote Zanzibar, Tanzania na duniani, wale ambao wanafunga leo na ambao watafunga kesho, Mwenyezi Mungu azitakabali saumu zao na Mwenyezi Mungu atupe baraka na kabuli ya siku hii ya Arafa. Vile vile tuwatakie wote sikukuu njema inshallah. Baada ya hayo niseme tumewaita hapa leo kuzungumzia hoja mbalimbali ambazo katika siku za karibuni zimechukua sehemu kubwa ya mjadala katika nchi yetu na zimekuwa zikiulizwa na wananchi. Sisi ACT Wazalendo tukiwa ni chama kilichoaminiwa na kuungwa mkono na Wazanzibari walio wengi, tunajiona tuna wajibu wa kuwa sauti ya wananchi kwa kuzizungumza hoja hizo zinazowakereketa na kutaka majibu kutoka kwa waliopo kwenye mamlaka. Tunafanya hivi kwa kutambua wajibu tuliobebeshwa na katiba ya Zanzibar ambayo ndiyo mwongozo mkuu wa uongozi na uendeshaji wa nchi. Wajibu huo kwa upande wa wananchi ni kuhoji na kusimamia uwajibikaji kutoka kwa walio kwenye mamlaka, na kwa walio kwenye mamlaka ni kutoa majibu na kuwajibika kwa wananchi. Ili tuweze kuelewana, ni muhimu tukazitaja na kuzinukuu baadhi ya ibara zinazohusika za katiba. Ibara ya 5 ya katiba ya Zanzibar inasema, na naomba niinukuu: Zanzibar itafuata mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi vya siasa wenye kuheshimu utawala wa sheria, haki za binadamu, usawa, amani, haki na uadilifu. Mwisho wa kunukuu. Nayo ibara ya 9 ibara ndogo ya 2a ya katiba ya Zanzibar inasema, na naomba niinukuu vile vile: mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa serikali kufuatana na katiba utatoka kwa wananchi wenyewe. Mwisho wa kunukuu. Kwa upande mwingine, ibara ya 10h ya katiba ya Zanzibar inasema, na naomba pia niinukuu: vyeo vyote vya madaraka ni dhamana na vipo kwa faida na manufaa ya umma, na wale wote walio na madaraka watawajibika ama moja kwa moja kwa umma au kupitia vyombo vya uwakilishi. Mwisho wa kunukuu. Na katika kujikita kwenye upande wa wajibu hasa, tumalizie na ibara ya 23 ibara ndogo ya kwanza, 2, 3 na 4 ambayo inaeleza kama ifuatavyo, na naomba ninukuu. 23.1 Kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Zanzibar, kuchukua hatua za kisheria kama zilivyowekwa, kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. 23.2 Kila mtu ana wajibu wa kulinda maliasili ya Zanzibar, mali ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. 23.3, watu wote watatakiwa na sheria kulinda vizuri mali ya Zanzibar na kwa pamoja kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu na kuendesha uchumi wa Zanzibar kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Na 23.4 inasema kila Mzanzibari ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi, kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa Zanzibar. Mwisho wa kunukuu. Tumeona kuna haja ya kunukuu ibara hizo za katiba ya Zanzibar ili kusaidia kuelimishana kwamba tunachokifanya hapa ni matakwa ya kikatiba na kwamba sote Wazanzibari tumebebeshwa dhamana na katiba yetu kuhakikisha tunasimamia uhuru, mamlaka, ardhi, umoja, mali asili, mali ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu na kuendesha uchumi wa Zanzibar kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa letu. Hayo ni matakwa tuliyobebeshwa na katiba. Sasa nije katika hoja ambazo tumesema ndio sababu ya kuitana hapa kwa niaba ya wananchi. Baada ya maelezo hayo ya utangulizi, naomba tujikite kwenye msingi wa hoja ambazo tumesema zimekuwa zikiulizwa na wananchi na kuwa sehemu kubwa ya mjadala katika nchi yetu, na ambazo tunaona katiba ya Zanzibar imetubebesha wajibu kuzisemea na kutaka majibu kutoka kwa wenye mamlaka. Hoja zinazotolewa zinahusu kutofuatwa taratibu za kisheria katika manunuzi na matumizi mabaya ya madaraka yanayoweza kupelekea upotevu wa fedha za umma. Tokea kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya 8, wananchi wamesikia viongozi wakikemea ufisadi mkubwa katika miradi mbalimbali iliyosimamiwa na serikali ya awamu ya 7. Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na ule wa kuboresha miji unaojulikana kwa jina la Zanzibar Urban Services Project au ZUSP. Kutokana na ubadhirifu mkubwa, viongozi wamekuwa wakieleza kuwa mradi huo haukuleta tija iliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais ametoa ahadi mara kadhaa hadharani kuwa atapambana na ufisadi ili kuepusha matumizi mabaya ya fedha za umma ili makosa ya nyuma yasijirudie. Baada ya wananchi kuona kuna dalili ya yale yaliyotokea nyuma kujirudia, ndiyo maana wamehoji, wanahoji na wataendelea kuhoji iwapo hawatopata majibu ya kuridhisha na yanayotosheleza. Chama chetu cha ACT Wazalendo kimejiridhisha kwamba zipo hoja za msingi ambazo serikali inapaswa kuwapa wananchi majibu ya wazi na ya kutosheleza badala ya maelezo ya kisiasa ambayo wakati mwingine yameambatana na vitisho na kejeli. Miongoni mwa hoja za msingi na ambazo wananchi wana haki ya kupata majibu kutoka serikalini ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, mradi wa ujenzi wa barabara za ndani. Thamani ya mradi huu tumeambiwa ni dola za Kimarekani milioni 80. Hizi ni sawa na shilingi bilioni 186. Fedha hizi ni sawa na mshahara wa watumishi wote wa serikali kwa zaidi ya miezi mitano. Sijui kama tunaelewana. Ni sawa na mishahara ya watumishi wote wa serikali kwa zaidi ya miezi mitano. Fedha hizi ni zaidi ya 10% ya mapato yote ya ndani yaliyokadiriwa kukusanywa na serikali kwa mwaka huu wa fedha. Kwa kiwango chochote kile, ni fedha nyingi sana kwa Zanzibar. Hoja zinazohitaji majibu kutoka kwa serikali katika suala hili ni hizi zifuatazo.
Kwa nini mradi huu amepewa mkandarasi bila ya kuitishwa zabuni ya wazi yenye ushindani? Mheshimiwa Rais anasema sababu ya kutoitishwa zabuni ni kuwa mradi huu unajengwa kwa utaratibu wa ujenzi wa mkopo, yani EPC plus finance, kwamba ni fedha za mjenzi na kwamba mjenzi ametoa bei rahisi sana ya ujenzi. Hapa kuna maswali kadhaa ambayo yanahitaji majibu. Mwanzo kabisa, sheria ya manunuzi ya umma namba 11 2016 inapaswa kutumika kwa matumizi ya fedha za aina zote za umma zikiwemo fedha za mikopo. Unajua, mara nyingine tunajengewa hoja kwamba vile fedha za mkopo si fedha za wananchi, wakati wanaolipa mikopo hiyo ikishakamilika ni fedha za wananchi kupitia kodi zao. Lakini vile vile hata tunapoambiwa kwamba mradi huu unafadhiliwa kupitia PPP, fedha anatoa mwenyewe mwekezaji, ni kama vile kwamba akatupa sadaka, wakati ikishajengwa anauendesha ajilipe fedha ambayo ilipaswa kuwa ya nchi, kwanza ajilipa yeye mpaka akamilishe, ndio unarudi kwa watu, na itategemea kiwango ambacho kimewekwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema sheria ya manunuzi ya umma namba 11 2016 inapaswa kutumika kwa matumizi ya fedha za aina zote za umma zikiwemo fedha za mkopo. Ujenzi kwa mfumo wa mjenzi kutoa fedha kwa mkopo ni utaratibu wa kawaida duniani. Ni moja tu ya aina za mkopo, na wajenzi wanaotoa huduma hiyo wapo wengi sana duniani. Katika mfumo huu wa ujenzi yapo maswali kadhaa. Pili, katika swala hili la ujenzi wa barabara za ndani, swala linalofuata ni taasisi gani iliyokuwa mnunuzi, yani procuring entity? Je, ni Wizara ya Ujenzi, ni Ofisi ya Rais au ni ofisi ya Mwanasheria Mkuu ambayo ndio kiongozi wa timu ya serikali ya mapatano, yani Government Negotiating Team? Katika siku za karibuni nafikiri mmeisikia sana ikitajwa tajwa hii. Swala hili ni muhimu kwa sababu wananchi hawajasikia waziri wala watendaji wa wizara kutoa majibu ya hoja za wananchi kuhusu mradi huu. Tatu, ni vipi serikali ilimpata mjenzi? Na je, wizara husika ilifuata masharti ya sheria ya manunuzi ya umma kupata kibali maalum cha kutumia mfumo huo maalum wa manunuzi kama inavyotakiwa na sheria? Nne, bei na masharti yaliyotoa huyo mjenzi yalilinganishwa na mzabuni gani mwingine? Tano, je, serikali ilimfanyia tathmini wakati gani? Je, ni kweli kwa serikali iliingia mkataba na mzabuni kabla hata kumfanyia tathmini uwezo wake, kwani mjenzi huyo hajawahi kufanya kazi hata moja Tanzania wala Zanzibar? Sita, bei ya dola milioni 80 iliamuliwa kwa kigezo gani wakati serikali iliingia mkataba kabla ya usanifu wa barabara kufanyika? Sijui kama tumeeleweka. Sababu kawaida unapotaka kujengewa kitu chochote unakuwa na usanifu, ndio unaelezea hicho unataka kujengewa kitakuwa cha hadhi namna gani, kiwango gani, halafu ndio zinakisia gharama. Sasa hizi dola milioni 80 kabla ya usanifu zilikisiwa kwa kutumia utaratibu upi? Saba, fedha za ujenzi ambazo tunaambiwa kuwa ni mkopo zitalipwa kwa utaratibu gani, na mkopo huu unatakiwa ukamilishwe ndani ya muda gani? Hayo ndio maswali ambayo wananchi wanayahoji, na sisi kama chama chao tuna haki ya kuuliza zaidi kwa kutumia jukwaa hili kwa niaba yao. Majibu yaliyotolewa na serikali ni mepesi mno na yasiyoakisi uwajibikaji na kujali kwamba fedha hizo ni za umma wa watu masikini sana. Sheria ya manunuzi ya umma imesisitiza uwazi, usawa, ushindani, kutokuwepo upendeleo na kuzingatia thamani ya fedha kwa bidhaa au huduma zinazolipiwa, yani value for money, katika manunuzi yote ya serikali. Namna utoaji zabuni na upatikanaji wa mjenzi uliofanyika katika mradi huu hautimizi hata kigezo kimoja cha sheria, uadilifu wala uwazi. Maswali tuliyoorodhesha hapo juu yanahitaji majibu ya kina, ya kutosheleza na yanayozingatia misingi ya sheria. Wananchi walitaraji viongozi wa serikali, hasa Mheshimiwa Rais, kuwahoji watendaji waliohusika na mchakato wa manunuzi katika mradi huu, ama kuvitaka vyombo husika kuchunguza badala ya kuonekana kukasirika na wanaohoji ukiukwaji wa wazi wa sheria na taratibu za manunuzi. Kwa vile sheria ya manunuzi inalazimisha kuwekwa kwa kumbukumbu zote za manunuzi hadi mradi utakapokamilika, tunategemea wananchi watawekewa wazi badala ya kupewa kauli za kejeli. Hoja ya pili, mradi wa uendeshaji uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar. Mradi huu unajumuisha fursa ya kibiashara kwa kampuni ya Dnata yenye makao makuu yake Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu, yani UAE, na washirika wake, yani washirika wa hiyo kampuni ni kampuni na kampuni zake nyingine ndogo ndogo, kuendesha shughuli za uendeshaji wa uwanja wa ndege sehemu ya ndani, yani land side, ikiwemo maduka, kumbi za kupumzikia yani lounges, migahawa, maegesho na kadhalika. Mbali ya kampuni hizo kupata faida kwa kukodisha na kuendesha sehemu hizo, serikali bado inawajibika kuwalipa ada ya utaalamu katika uendeshaji ya takriban dola za Kimarekani zisizopungua 70,000 kwa mwezi. Sijui kama tumeelewana. Yaani, mbali ya wao kupewa kazi ya kutoa huduma wakaendesha biashara, bado serikali inatakiwa kuwalipa ada ya utaalamu katika uendeshaji ya takriban dola za Kimarekani zisizopungua 70,000 kwa mwezi. Mbali ya biashara hiyo, kampuni ya Dnata imepewa haki, yani concession, ya kuendesha biashara ya kuhudumia ndege, yani ground handling services, ambayo kwa sasa inaendeshwa na kampuni mbili za ZAT na Transworld. Tuliopo Zanzibar tunazijua sote. Kampuni ya Dnata imepewa haki ya kipekee, yani exclusivity, ya kuendesha shughuli zake katika jengo jipya la abiria, yani Terminal 3 la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Kwa maana hiyo, watakapoanza kazi, kampuni mbili zinazotoa huduma sasa hivi hazitokuwa na haki hiyo kwenye Terminal 3. Mchakato wa utoaji zabuni katika mradi huu katika hatua zake zote una dalili zote za kupindisha sheria, kanuni na taratibu katika hali ambayo inazua maswali mengi ya nani hasa anatoa msukumo huo na nani anakusudiwa kufaidika. Miongoni mwa hoja muhimu ambazo serikali inapaswa kuwapa majibu wananchi ni hizi zifuatazo. Mwanzo, kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya viwanja vya ndege nambari 8 ya mwaka 2011, mamlaka ya viwanja vya ndege yani Zanzibar Airports Authority kupitia bodi yake ya wakurugenzi ndiyo yenye uwezo wa kuendesha viwanja vya ndege ama moja kwa moja au kwa kupitia watoa huduma watakaoingia nao mkataba. Kwa hivyo Zanzibar Airport Authority au mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ndiyo yenye uwezo wa kuamua kama wanahitaji watoa huduma. NIZA, yani Zanzibar Airport Authority, ndiyo yenye uwezo wa kuanzisha mchakato wa maamuzi. Ni Zanzibar Airport Authority ndiyo yenye uwezo wa kuanzisha mchakato wa manunuzi kwa kufuata sheria ya manunuzi ya umma, yani Public Procurement Act. Kama serikali kupitia waziri mwenye mamlaka juu ya mamlaka ya viwanja vya ndege yani ZA inahitaji ZAA kutafuta mtoa huduma, serikali inatakiwa itoe maelekezo kwa bodi ya ZAA na kuachia waendelee na mchakato huo. Huo ndio utaratibu wa mashirika yote na mamlaka zinazojitegemea ambazo zina bodi zake. Hoja muhimu hapa ni je, utaratibu huo ulifuatwa au haukufuatwa? Maelezo yanayotoka serikalini yamekuwa yakitaja timu ya serikali ya mapatano, yani Government Negotiating Team. Nafikiri hata karibuni nimesikia ndio ilotajwa. Swala linakuja, ni nani walikwapua mamlaka ya bodi ya Zanzibar Airport Authority, yani mamlaka ya viwanja vya ndege vya Zanzibar, na kuipa timu ya mapatano ya serikali inayoongozwa na mwanasheria mkuu? Je, bodi ya Zanzibar Airport Authority au mamlaka ya viwanja vya ndege iliarifiwa juu ya kutafuta mzabuni na kuachiwa kusimamia mchakato huo ambao ni majukumu yake? Kwa kukwapuliwa majukumu hayo kutoka kwenye bodi na kupewa timu ya serikali ya mapatano, yani Government Negotiating Team, kama maelezo yaliyotolewa yalivyotaja, ni wazi kwa waliohusika kufanya hivyo walikiuka maelekezo ya wazi ya kisheria ambayo hayawezi kutenguliwa na mtu yeyote. Sheria inazipa bodi mamlaka ya kutafuta huduma inapohitaji. Kama serikali, kama nilivyosema mwanzo, ilikuwa inahitaji swala hilo, ilikuwa iambie bodi, bodi ichukue kazi yake. Swala muhimu tunaloliuliza ni kwa nini rais haoni kwamba kukiuka sheria kwa kiwango hicho ni tatizo na kwamba wahusika wanapaswa kuwajibishwa? Badala yake tunachosikia ni utetezi. Pili, kwa mujibu wa sheria ya manunuzi ya umma, mchakato wa kupata mtoa huduma ulipaswa uwe wa wazi, wenye ushindani, wa haki na unaofuata utaratibu uliowekwa. Kama kulikuwa na mazingira maalum ambayo yalilazimisha kutumia njia mbadala isiyokuwa ya wazi na yenye ushindani, wahusika walipaswa kuomba idhini kutoka kwa mamlaka ya manunuzi Zanzibar kama sheria inavyoelekeza. Je, maelekezo hayo yalifuatwa? Sisi tumesema leo kazi yetu ni kuibua maswali. Na kama hayakufuatwa, ni kwa nini hayakufuatwa? Na kama hayakufuatwa, ni nani anayesimamia yasifuatwe? Maswali mengine muhimu ni vipi Dnata ilipatikana? Nani aliifanyia tathmini? Kiwango cha ada ya dola 70,000 anacholipwa kwa mwezi kimeamuliwa kushindanishwa na kiwango gani cha ada? Maswali haya yanahitaji majibu, na yasipopatiwa majibu, wananchi watakuwa na sababu za kuhoji iwapo hakuna ufisadi katika mradi huu. Tatu, kwa mujibu wa uamuzi nambari 1, na hili naomba mnisikilize vizuri sana. Tatu, kwa mujibu wa uamuzi nambari 1 wa mwaka 2016 wa Mamlaka ya Anga Tanzania, Tanzania Civil Aviation Authority TCAA, kiwanja cha ndege cha Zanzibar kinapaswa kihudumiwe na watoa huduma wasiozidi wawili. Ground handlers wanatakiwa wasizidi wawili. Wakati serikali inaingia mkataba wa kutoa huduma kwa ndege na kampuni ya Dnata, tayari zilikuwepo kampuni mbili za kutoa huduma kwa ndege, nilizitaja pale mapema. Hivyo kuingia mkataba na kampuni ya tatu na kuipa kampuni hiyo haki ya kipekee exclusivity, ilikuwa na maana kwamba serikali ilikusudia kuziondoa kampuni mbili zilizokuwepo kwa nguvu au kwa njama. Hiyo ni kwenda kinyume na sheria na miongozo ya sheria ya mamlaka ya anga, yani Tanzania Civil Aviation Authority Act. Nne, mbali ya kwenda kinyume na sheria ya mamlaka ya anga, yani TCAA, serikali iliwapa Dnata ambayo haikuwa na haistahiki kupata leseni ya kutoa huduma kwa ndege Zanzibar. Naomba nirejee tena. Swali la nne, mbali ya kwenda kinyume na sheria ya mamlaka ya anga TCAA, Serikali iliwapa Dnata ambayo haikuwa na haistahiki kupata leseni ya kutoa huduma kwa ndege Zanzibar haki ya kipekee ya kibiashara ya kutoa huduma katika jengo jipya. Kwa nini tunasema hivyo? Watu wengi wanachanganya. Kuna Dnata na nitaifafanua baadaye, ambayo ni kampuni ya kimataifa yenye makao makuu Dubai iliyotaja mwanzo, na kuna the locally incorporated entity ambayo ni Dnata Zanzibar. Dnata International kwa mujibu wa sheria za TCAA, madamu haina hisa asilimia 35 kwa ndani, haina sifa ya kupewa leseni. Kwa hivyo utaratibu huo ni kuvunja sheria ya ushindani wa kibiashara ya Zanzibar kupewa exclusivity. Hii tunazungumzia Fair Competition Act ya Zanzibar. Utaratibu huo ni kuvunja sheria ya ushindani wa kibiashara ya Zanzibar namba 5 ya mwaka 2018. Chini ya kifungu cha 44 cha sheria hiyo, ni kosa la jinai, narejea tena, ni kosa la jinai kuingia mkataba wa kupunguza ushindani au kutoa upendeleo usiokuwa na ushindani. Swala muhimu ni kuwa, je, waliohusika na maamuzi haya hawakujua kwamba kwa kuingia mkataba wenye upendeleo na Dnata wanatenda kosa la jinai? 5. Kwa mujibu wa kanuni za utoaji huduma kwa ndege, hizi huwa zinapitishwa na TCAA, yani Ground Handling Service Regulations, zilizochapishwa chini ya tangazo la serikali nambari 251 la mwaka 2013. Kanuni ya 6 ya kanuni hizo inalazimisha mwekezaji wa kutoa huduma kwa ndege lazima awe na asilimia 35 ya hisa za mtu ambaye ni Mtanzania. Dnata inamilikiwa kwa asilimia 100 na serikali huko, na hivyo haikustahiki kupewa mkataba wala leseni ya kutoa huduma kwa ndege, na ndiyo maana mamlaka ya anga Tanzania TCAA imewakatalia kuwapa leseni na hivyo kulazimika kusajili kampuni tanzu yenye hisa za mwenyeji tunavyoelezwa. TCAA wenyewe, yani mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania, kupitia mkurugenzi mkuu wake ndugu Hamza Johari, imeeleza kupitia vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi, nafikiri mmeona, wamenukuliwa katika News 24 South Africa, wamenukuliwa katika Citizen na Mwananchi hapa Tanzania, kwamba Dnata haikuwa na leseni na haina sifa ya kupewa leseni, na kwa hivyo serikali ya Zanzibar haikupaswa kuingia mkataba nao, kwa sababu mkataba ulioingiwa uliingiwa na Dnata ile International kabla ya usajili wa hii Dnata Zanzibar, mkataba wa concession. Ni mwezi uliopita tu ndio Dnata Zanzibar, ikiwa ni kampuni tanzu ya kampuni ya Dnata ya kimataifa, imepewa leseni na TCAA, na tangazo lake lilikuwa public, mmeliona. Suala hapa ni kuwa kwa nini serikali iliingia mkataba na kampuni ya Dnata ya kimataifa ambayo haikuwa na leseni na hata sasa haina leseni? Na kama nilivyosema, sio haina leseni, haina sifa hata za kupewa leseni, kwa sababu haina local mwenye hisa asilimia 35 kama kanuni zinavyo au sheria inavyotaka. Ifahamike kwamba mbele ya macho ya sheria, kampuni ya kimataifa ya Dnata yenye makao makuu Dubai na kampuni ya Dnata Zanzibar iliyopewa leseni na TCAA mwezi uliopita ni wahusika wawili tofauti kisheria. They are two different legal entities. Swala muhimu hapa ni je, waliohusika na maamuzi haya wakati wanaingia mkataba na Dnata hawakuzijua sheria na kanuni hizi ambao wao ndio wasimamizi? Nimesema sisi kazi yetu leo naibua maswali tutaka majibu. 6. Pametolewa hoja kwamba kampuni mbili zilizopo zimeshindwa kutoa huduma kwa viwango vinavyostahiki na kwa hivyo palikuwa na ulazima wa kutafuta kampuni ya kimataifa yenye hadhi. Mmesikia hoja hiyo. Hapo hapo pametolewa hoja kwamba Dnata imekubali kutoa malipo concession zaidi kwa serikali ambayo ni asilimia 12 badala ya 8% wanayotoa kampuni zinazotoa huduma hivi sasa. Maswali yanayohitaji majibu ni hayo: malalamiko ya kutoridhika na huduma yalitolewa na nani kati ya wahusika? Na wahusika ni nani? Ni aidha mashirika ya ndege yanayohudumiwa, TCAA kama regulators, shirika la International Civil Aviation Organization ICAO au IATA. Na kama palihitajika kuinua huduma hizo, tuseme zilikuwa chini ya kiwango kama inavyodaiwa, palihitajika kuinua huduma hizo, kwa nini kufanyike njama za kuwatoa waliopo sasa kwa kuvunja sheria, kanuni na taratibu zote, badala ya serikali kupitia Zanzibar Airport Authority, mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, kukaa na kampuni hizo na kuzitaka zitafute wabia wa kimataifa wenye hadhi inayotakiwa? Dunia ndio inavyofanyika mambo hayo, unapotaka kukuza watu wako wa ndani. Hata hao tunaowataka wamefikia huko kwa sababu serikali zao ziliwapa nafasi na zikawasaidia. Na kuhusiana na malipo ya concession kufikia 12%, je, serikali ilikaa na kampuni za Kizanzibari zinazotoa huduma hivi sasa na kuwataka waongeze concession hiyo wakakataa? Maana mnaweza kututajia kwamba tumeongezeka concession. Hawa katika kuwakuza watu wako mwenyewe uliwaambia waongeze wakakataa? Maswali haya ni mbali na hoja nyingine kwamba unapoipa kampuni ya nje haki ya kipekee exclusivity ya kuhudumia Terminal 3, bila shaka unaipa upendeleo, yani advantage, utakaoongeza faida kwao, na kwa hivyo kuongeza concession haiwezi kuwa tatizo kwao. Hii ni tofauti na hali ya sasa ambapo kuna kampuni mbili zinazoshindana. 7, mbali na kampuni zinazohudumia ndege ground handlers, Dnata pia kama nilivyosema pale mwanzo imepewa haki ya kipekee, yani exclusivity, katika kazi ya utoaji huduma na uendeshaji wa maduka ndani ya Terminal 3 peke yao. Hoja wanayouliza wananchi ni kwamba wale Wazanzibari ambao wamekuwa wakitoa huduma za kuendesha maduka ndani ya uwanja wa ndege wa Zanzibar kwa zaidi ya miaka 15 sasa, tena katika hali ngumu ya Terminal 2 tunaijua sote, hawana haki ya kufikiriwa kutoa huduma na kuendesha maduka katika Terminal 3 ambako sasa ndiko wasafiri wa ndege za kimataifa watapokuwa wanahudumiwa. Ni kwa nini serikali haikuona haja ya kuweka masharti kwa Dnata kuwazingatia wazalendo hawa waliofanya kazi hii kwa miaka yote hii? Je, huku kweli ndiko kuwajali Wazanzibari? Maswali yetu haya. Wananchi wana haki ya kupata majibu ya wazi na ya kutosheleza katika sakata hili lote la uwanja wa ndege. Hoja ya tatu, ukodishwaji wa visiwa. Katika ukodishwaji wa visiwa, pamoja na kuwepo timu ya wasimamizi wa ukodishaji na pia kutolewa utetezi, tena ukiambatana na hasira, lakini bado kuna maswali na hoja za msingi ambazo haziashirii dalili njema. Miongoni mwa maswali na hoja hizo ni kama zifuatazo. Mwanzo, tuliambiwa kupitia taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa ZIPA ndugu Sharif Ali Sharif aliyoitoa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2021 kwamba katika kuamua washindi wa zabuni za ukodishwaji wa visiwa vigezo vitano vilizingatiwa, na naomba mwenye kutaka clip hii bado ipo YouTube, mimi mpaka jana nimeiangalia tena. Vigezo alivyovitaja ni vinne, vitano. Cha kwanza, uwezo wa mwekezaji. Cha pili, uwekezaji wenye tija kwa taifa. Cha tatu, kiwango cha mtaji wa uwekezaji. Cha nne, uwekezaji wenye kuzingatia hifadhi ya mazingira na ushirikishwaji wa wananchi. Na tano, kiwango cha malipo ya awali, lease acquisitions cost, ambazo mwenyewe alisema wenyewe wanapoziita huko ati mahari. Swala la kwanza, nasema gazeti kuhoji leo, tutaka majibu sisi. Swala la kwanza, Na ndio la msingi kabisa katika suala la ukodishaji wa visiwa ni kwamba iwapo walizingatia hoja ya ushirikishwaji wa wananchi ambayo ni kigezo namba 4 alichokisema mwenyewe mkurugenzi mtendaji wa ZIPA, je, vipi tena tulishuhudia wananchi wa maeneo husika wakitoka hadharani kupinga ukodishaji wa visiwa hivyo? Ndio palikuwa na ushirikishwaji hapo? Na uzuri wake wananchi hawa siku hizi kuna raha, mpo wengi nye waandishi, wameita waandishi, wamerekodiwa, mambo yao yako hadharani. Pili, ndugu Sharifu alitaja malipo yote yaliyofanywa hadi wakati anatoa tangazo hilo kwa ukodishaji wa visiwa 9 alivyotangaza siku hiyo ni dola milioni 8, na akasema malipo yakikamilika zitakuwa ni dola milioni 12. Fedha hizo hata zikikamilika zitakuwa sawa na shilingi bilioni 27.6 za Tanzania. Suala linalokuja ni kwamba hivi serikali imeona thamani ya kiasi hicho cha fedha cha shilingi bilioni 27.6 tena kwa kukodishwa kwa muda ambao hatukutajiwa, zinalingana na gharama watakaolipwa wananchi wa Zanzibar kwa kutokuwa na haki na visiwa hivyo kwa kipindi chote ambacho vitakuwa viko chini ya waliokodishwa. Swala jingine ni je, visiwa hivyo vimekodishwa kwa miaka mingapi? Ni miaka 33, 66 au 99? Haya ndio maswali ambayo bado hayaweki wazi, tunahitaji majibu. Tatu, wakati anataja majina ya kampuni zilizokodishwa visiwa hivyo, ndugu Sharifu alikuwa akiainisha zile kampuni zinazomilikiwa na aliyowaita wazawa au wazalendo. Alikuwa akifika kampuni anasema hii ya wazawa, hii ya wazalendo. Tafsiri yake ni kwamba zile ambazo hakuzitaja maana yake ni za wageni au wawekezaji. Suala ni kwamba kwa hizi kampuni nyingine alizozitaja, kwa mfano Changuu Lodge Limited iliyopewa kisiwa cha Changuu, Bawe Retreat Limited iliyopewa kisiwa cha Bawe, East Africa Investment Mauritius Limited iliyopewa kisiwa cha Misali na Tulia Zanzibar Beach Resort iliyopewa visiwa viwili vya Pamunda A na Pamunda B. Ni nani hao wamiliki wake wa kigeni? Kwa hiyo wananchi wa Zanzibar wasitajue. Unapotoa ardhi na hasa visiwa, unatoa sehemu ya sovereignty yako. Wananchi wana haki ya kujua hawalokodishwa kampuni hizi wenyewe nani? Kwani hayawekwi wazi? Na hasa kwa swala ambalo tayari watu wanalihoji, tungetegemea uwazi katika mambo hayo. Nne, kutokuwepo mchakato wa wazi wa tathmini za zabuni na uchaguzi wa walioshinda zabuni. Juzi tuliambiwa kwamba zilitangazwa, ndio zilitangazwa, lakini baada ya hapo huo utaratibu wa kuchuja, kutathmini na kuamua, mbona hatukuwekewa wazi? Tukaambiwa zilikuwa katika kisiwa hichi zilikuwa kampuni idadi hii na hii alitoa gharama hizi, mtaji wake huu, kwa mujibu wa vigezo vyao vitano walikuwa wametutajia. Mbona hatukuwekewa wazi kama ilivyowekewa mwanzo pale mwanzo? Tupekewa wazi pale mwanzo. Tano, na hili ni kubwa sana, mpango huo kusimamiwa na ZIPA ambayo haina uwezo kisheria kusimamia ukodishwaji wa ardhi, na ni jambo ambalo ni kinyume na sheria ya ardhi na sheria ya ZIPA yenyewe. Mamlaka aliyovishwa mkurugenzi mtendaji wa ZIPA katika ukodishwaji wa visiwa yanaibua maswali na hoja nyingi, na serikali ina wajibu wa kuwapa wananchi wanaohoji majibu ya wazi na yenye kujitosheleza. Sita, katika utetezi ambao umekuwa ukitolewa katika swali la visiwa, kumekuwa na majibu kwamba serikali ya sasa sio ya kwanza kuanza kukodisha visiwa na kufikia kutajwa baadhi ya visiwa vilivyokodishwa huko nyuma. Hapa suala letu ni kwamba hata kama ilifanyika hivyo na tuseme na huko nyuma taratibu hazikufuatwa, je, makosa mawili yanafanya jambo moja kuwa halali? Huwezi kujitetea kwa hoja hiyo. Huu ni utetezi wa aina gani?
Hoja ya nne, siwachoshe na karibia kumaliza. Miradi ya ujenzi wa masoko ya Chuini, Mwanakwerekwe na Jumbi. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na serikali, miradi ya ujenzi wa masoko hayo hautumii fedha za serikali bali fedha za wawekezaji binafsi. Pale mwanzo mnakumbuka nilikwambia hata ukiamua binafsi kwa PPP bado wanaokuja kulipa ni wananchi kupitia kodi zao. Miradi yote hii mitatu ina harufu kali ya ufisadi, na kwa sababu hiyo wananchi wana haki ya kupewa majibu ya wazi na yenye kujitosheleza. Hapa mnaweza mkajiuliza, mbona moja kwa moja nimesema ufisadi? Nazo tunazo hoja zetu ACT Wazalendo. Miongoni mwa mambo yanayoacha maswali ni yafuatayo katika swala hili. Kwanza, katika kuandaa miradi hiyo, serikali ilipaswa kujua mahitaji yake, ubora unaohitajika na gharama za ujenzi kabla ya kuwaalika wawekezaji binafsi. Kama nilivyosema pale mwanzo katika kadhia nyingine, nitaja katika kadhia ya barabara. Unapoalika lazima kwanza wewe useme specification zako za unachokihitaji. Kwa kukosekana uwazi katika thamani, gharama za ujenzi wa masoko hayo umekuwa mkubwa kupindukia. Kwa mfano, soko la Chuini shilingi bilioni 36. Bilioni 36. Mwanakwerekwe bilioni 46 na Jumbi zaidi ya bilioni 30. Zinaonyesha wazi kuwa ni kubwa kupitiliza. Mfano wa karibu wa miradi kama hiyo ambayo imejengwa kwa gharama ndogo zaidi ni ujenzi wa soko la Kisutu Dar es Salaam miaka miwili iliyopita, ambao uligharimu si zaidi ya bilioni 14, ukiwa na ghorofa 4 pamoja na sehemu ya chini ya kuegeshea magari. Soko kuu la Mwanza lililojengwa miaka mitatu iliyopita lilijengwa kwa gharama isiyozidi bilioni 24, na soko la Job Ndugai Dodoma lililojengwa kwa gharama ya chini kuliko masoko ya Zanzibar. Sasa haya makubwa tunayoyajua, gharama ni hizi. Zanzibar tunaambiwa bilioni 36, bilioni 46. Na bahati katika hili mnakumbuka public inajua kwa sababu clip yake iko hadharani walipokwenda kukagua. Pili, serikali ilipaswa kutoa mwaliko wa wazi kwa wawekezaji wote wenye uwezo. Sheria ya manunuzi ya umma na hata ile ya Public Private Partnership, yani PPP, zinataka uwazi na ushindani na ipatikane thamani kwa fedha zitakazotumika, yani value for money. Kukosekana kwa uwazi na uadilifu kumepelekea masoko yote hayo kupata wawekezaji wasio na uwezo kifedha. Kwa bahati, hili limeshuhudiwa na umma wote kupitia ziara zilizofanywa na makamu wa pili wa rais kwenye maeneo ya masoko hayo ambayo ilisemwa kwamba ujenzi unaendelea, lakini tukaona kilichoko ndani na makamu wa pili akatuonesha kupitia ziara yake. Ni aibu kubwa kwa serikali kuingia katika mikataba na wawekezaji wasio na uwezo kwa miradi mikubwa kama hiyo na inayogusa maisha ya watu moja kwa moja. Je, ni nani waliokuwa nyuma miradi hii ya masoko na ambao kwa hali ilivyo sasa bila shaka kuna ufisadi mkubwa nyuma yake? Hili kama nilivyosema, tumekwenda moja kwa moja kutuhumu ufisadi kwa sababu wenyewe wakubwa wamekwenda kukagua, wamethibitisha hakuna kinachoendelea. Nani aliwaidhinisha? Na ni kwa nini bado wakuu wa serikali wanashindwa kuwawajibisha hata baada ya kuonesha kufeli kutekeleza masharti waliokuwa wamepewa? Tatu, kuchelewa na kusuasua ujenzi wa miradi hiyo mitatu ni fedheha kubwa, lakini zaidi ni mateso makubwa kwa wananchi waliokuwa wakitumia masoko yaliyovunjwa ya Mwanakwerekwe na Jumbi. Hivyo, mbali ya serikali kuwajibika kuwapa majibu wananchi, inawajibika pia kuwafidia kwa hasara kubwa na usumbufu walioupata. Hoja ya tano ambayo ndio hoja ya mwisho kwa leo.
Uuzaji wa nyumba za Mji Mkongwe. Uuzaji wa nyumba za Mji Mkongwe, hasa nyumba za serikali, umegubikwa na kukosekana uwazi, maamuzi ya ubabaishaji na kukosekana uadilifu. Ingawa awali yalitolewa matangazo kukaribisha ununuzi, lakini baada ya hapo kila kitu kimekuwa siri na kupelekea maswali mengi yasiyo na majibu. Miongoni mwa maswali yanayohitaji majibu ni kama ifuatavyo. Mwanzo, wangapi waliomba kununua nyumba hizo na bei iliyotolewa na kila mmoja? Wananchi wana haki ya kujua. Pili, vigezo vilivyotumika katika kuwabariki waliouziwa nyumba hizo. Wananchi wana haki ya kujua. Tatu, kiasi cha fedha kilichopatikana. Wananchi wana haki ya kujua. Nne, je, maslahi ya umma yamezingatiwa? Ni muhimu kupata majibu ya maswali hayo kwa vile zipo hoja kwamba baadhi ya nyumba wameuziwa watu ambao hawakuomba kuuziwa. Kwa mfano, nyumba kama iliyokuwa inatumiwa na shirika la nyumba ipo hapa jirani tu, waliouziwa mwanzo walipewa kwa bei ya chini sana, haijulikani kwa vigezo gani, lakini baadaye wakapokonywa na serikali kwa kisingizio kwa wamepewa kwa bahati mbaya na kuuziwa mtu ambaye hakuomba na haijulikani kwa kiasi gani. Lakini zaidi, ofisi za serikali zilizohamishwa katika nyumba zilizouzwa zimehamishwa bila maandalizi ya uhakika na hivyo kuathiri utendaji wa kazi zao. Kwa sababu hiyo, serikali lazima itoe majibu ya kutosha juu ya kadhia hizo na mazingira yake. Katika hili la nyumba za Mji Mkongwe, jambo ambalo limezua maswali makubwa na kuwashangaza wananchi wengi ni lile linalohusu skuli ya Tumekuja. Skuli hii yenye historia kubwa Zanzibar imetangaziwa kupewa mwekezaji eti kwa hoja kwamba ni mbovu na ni hatari kwa wanafunzi. Wanafunzi wameonekana wakihamishwa madeski yao. Badala yake tunaambiwa mwekezaji aliyepewa skuli hiyo atajenga madarasa 40 katika eneo la Mwembeladu. Na juzi tumeona tayari kuna makabidhiano tunavyoambiwa ya eneo la kujengwa madarasa 40. Hivi kweli ndio wenye mamlaka wamechoka kufikiri kiasi hichi? Tunajiuliza sisi ACT Wazalendo na wananchi wanajiuliza kwamba leo hatujui kutofautisha thamani ya eneo kama la Shangani linalokabiliana na bahari, kwa lugha za wenzetu wangesema ni prime location, na eneo kama la Mwembeladu. Hivyo tulizane kweli, wenye nyumba zao katika hao wanafanya maamuzi, na wengi wanazo katika maeneo ya karibu na bahari, wakiambiwa watoe nyumba zao wakajengea Mwembeladu watakubali? Hivi serikali imeshindwa kuwa na fedha za kulitengeneza na kulitumia jengo hilo na kulitunza jengo hilo la skuli ya Tumekuja? Na iwapo mwekezaji huyo ana mapenzi makubwa na Zanzibar, kwa nini asiitengeneze skuli ya Tumekuja na kuwakabidhi serikali iendelee kutumika kama skuli? Hivi maeneo ya uwekezaji kama ilibidi lazima apewe yamemalizika hadi tutoe skuli kugeuzwa hoteli? Tena skuli za kihistoria kwa Zanzibar. Fikiria wewe aje mgeni leo umuoneshe kwamba skuli za mwanzo za Zanzibar ni kama skuli ya Tumekuja, inaifaharisha kiasi gani nchi yenu na historia yake. Ni kama leo umchukue mtu umpeleke katika skuli za mwanzo hapa mjini, skuli ya Benbela ambayo ilikuwa miaka hiyo ikiitwa Government Boys Secondary School. Ukipita pale nje mnaona kumebandikwa kibango, imejengwa 1923. Fahari ya Zanzibar na historia yake ni ile kwamba 1923 Zanzibar ina skuli ya kifahari kama ile.
Leo tunazigeuza hoteli. Vizazi vyetu vitakuja kujifaharisha na nini katika historia yetu? Lakini zaidi tunasema ni taifa gani hili lisilothamini urithi wake wa historia? Maswali haya yanaulizwa huko skuli nyingine mbili za Darajani na Vikokotoni nazo zikiwa hazijulikani hatima yake. Serikali inapaswa iseme, je, aliyepewa skuli ya Tumekuja, nimesema maswala na hili swala jingine. Serikali inapaswa iseme na ituambie, je, aliyepewa skuli ya Tumekuja na aliyepewa nyumba iliyokuwa shirika la nyumba si mtu huyo huyo? Je, hakuna mpango wa kuunganisha majengo hayo na kuyafanya hoteli moja? Haya ni maswali ambayo wananchi wanahitaji majibu yake tena ya kutosheleza. Hitimisho. Awali kabisa katika maelezo ya utangulizi tumesema kwamba madhumuni ya kuitisha mkutano huu na waandishi wa habari ni kutekeleza wajibu tuliobebeshwa na katiba ya Zanzibar. Tumezitaja na kuzinukuu ibara ya 5, ibara ya 9, ibara ya 10 na ibara ya 23 za katiba ya Zanzibar. Katika ibara hizo tumesisitizwa kwamba Zanzibar inapaswa kuheshimu utawala wa sheria, haki za binadamu, usawa, amani, haki na uadilifu. Tumesisitizwa kwamba mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa serikali kufuatana na katiba utatoka kwa wananchi wenyewe, na ndio maana tuna haki ya kuhoji. Tumesisitizwa katika ibara hizo kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha tunasimamia uhuru, mamlaka, ardhi, umoja, mali asili, mali ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu na kuendesha uchumi wa Zanzibar kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa letu. Hili ni muhimu sana watu. Unajua tuna tatizo nchi wa katiba tunaichukulia kawaida, hata hatuisomi. Tumebebeshwa dhamana tuliyopo hii kwa uamuzi wa hali ya baadaye kwamba sisi ni dhamana, ni amana tumebeba kwa niaba ya vizazi vinavyokuja. Kwa hivyo kama hatusimamii hilo, tunavuruga hatima ya nchi yetu. Hayo ni matakwa ya katiba ya Zanzibar, inataka tusimamie. Na kwa namna ya pekee katika katiba vifungu vilivyotaja, tumesisitizwa kwamba vyeo vyote vya madaraka ni dhamana na vipo kwa faida na manufaa ya umma, na kwamba wale wote walio na madaraka watawajibika ama moja kwa moja kwa umma au kupitia vyombo vya uwakilishi. Sisi ACT Wazalendo leo tumetekeleza wajibu wetu wa kikatiba kama wananchi wa Zanzibar, lakini pia kama chama ambacho Wazanzibari wanakitegemea kisimamie hoja zao. Tumeibua maswali haya ambayo yanahitaji majibu na sio kejeli au vitisho. Tunasema ile vitisho maana imekuwa kawaida, si ukihoji unaambiwa wataka kuvuruga amani, kutisha tu, kutaka kunyamazisha watu. Katika nchi ya kidemokrasi kuhojiana ni mambo ya kawaida. Watu kusema kwamba watatia pamba masikioni kwenye masuala yanayohusu umma na yanayohusu katiba na sheria si hekima wala si busara za uongozi. Unapokuweko pahala kwa niaba ya watu, huwezi kusema utatia pamba masikioni. Una wajibu wa kusikiliza unaowaongoza. Katiba, sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ndiyo miongozo ya kuongoza na kuendesha nchi. Tumalizie kwa kurudia kwamba wajibu wetu wananchi ni kuhoji na kusimamia uwajibikaji kutoka kwa walio kwenye mamlaka. Ni wajibu wa walio kwenye mamlaka kutoa majibu na kuwajibika kwa wananchi. Iwapo tuna nia na utashi, muda wa kusawazisha haya bado upo. Mseme nawashukuru sana, nimefarijika katika mara ambazo nimewahi kuzungumza na waandishi mie mwenyewe ukiacha nilizohudhuria. Leo nimefurahi sana na Uzito wa maswali ambayo yameulizwa, na nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kuyajibu, kuwatosheleza, nijue ninyi wenyewe kuamua. Naona tusikilize. Nianze na ndugu yangu Salim Vuai, kauliza swala zuri sana kwamba mbali ya mkutano huu, je, kuna hatua nyingine mtachukua? Akasema tuko serikalini, tuko baraza la wawakilishi, na pengine swala hili litakuwa linahusiana pia na swala ambalo Jabir Idris akaliuliza. Mimi ni mtu ambaye nimelelewa na marehemu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pema, na wenzangu hao kina Bimani. Na moja ambalo marehemu mzee wetu alitufundisha sana ni maadili ya uongozi. Sasa nyinyi mnajua kwamba kwa walioko serikalini kuna taratibu za kiserikali ambazo wanapaswa kuzizingatia. Sasa pamoja na kwamba chama chetu kiko serikalini, sitopenda kuingia katika swala la waliokuweko serikalini kwa sababu nitakuwa siwatendei haki. Tumewateua wenzetu kwenda kutuwakilisha, wanachukua hatua gani, nadhani hilo tutawachia wao. Lakini pamezungumzwa kuhusu baraza la wawakilishi vile vile. Kwanza mnajua nyote jamani, hilo baraza la wawakilishi letu lilivyo. Na hili vile vile sitaki kusema sana, manake ni kama vile nina conflict of interest. Sababu mtu anaweza kusema kwamba sasa Jussa anasema haya kwa sababu yeye hayumo tena, wivu. Lakini wananchi mimi naamini ni mashahidi, wanakumbuka baraza lilipokuwa baraza. Na nasema hivyo si kwa ufahari, lakini kwa sababu tunapopita mitaani huko na sisi kutwa tunajichanganya na watu, wananchi wanasema hivyo. Kwa hivyo Sheikh Salim, watu walijitahidi. Mimi sifuatilia sana kwa sababu sivutiwi sana na mjadala huko huko kule, sitaki kuficha. Lakini wanasema mtu haki yake mpe. Wako ambao walisimama na nafikiri tu watu waliona, lakini majibu yalivyokuwa yakitoka nadhani nyewe wenyewe mliyaona. Sasa umesema swala zuri kwamba hoja sio majibu tu, hoja ni mhimili wenyewe kutambua dhamana yake ipi. Sababu tulifika pale tukaona msimamizi anazima mjadala. Sasa katika hali hiyo utegemee wafanye nini? Kwa hivyo mbali ya quality ya walioko ndani, lakini tusema pia kuna shida hiyo. Ndio maana tukaona bado tufanye hili tulofanya. Sasa labda kwa faida ya wananchi zaidi, mimi na hakika Sheikh Salim hili alijua. Katika demokrasi mijadala haifanywi katika vyombo vya kutunga sheria tu. Nyie waandishi wa habari mnaitwa fourth estate, muhimili wa nne, mmepewa heshima hiyo sababu nyinyi mna dhamana kwa niaba ya wananchi vile vile kuleta uwajibikaji katika nchi kwa kuhoji. Moja katika kazi ya free press ni kuhoji, kuibua mijadala. Na ndio maana tungeweza kufanya kongamano nikazungumza haya, na pengine ninazungumza kwa staili ya kongamano, maana mengine mkiyasikiliza si mapya kuyasema. Haiwezi kuwa katika kongamano hupati utulivu kama unaopata katika mkutano kama huu. Lakini tumeitisha mkutano wa waandishi wa habari kwa sababu tunathamini na kutambua kwamba na nyinyi mna wajibu, na kupitia kwenu wananchi wanapata kusikia. Hiyo katika demokrasi ni sehemu ya kuwajibishana mijadala. Na tusi underrate Sheikh Salim, tusidogoshe nafasi ya mjadala kama hii. Nyinyi wenyewe mnakwenda mnaona huko watu wanavyopanda ghadhabu, ni kwa sababu ukisema, ukihoji, ujumbe unafika.
Mimi labda katika hili sehemu moja tu, wasia wangu kwa walioko katika mamlaka, wayazoee mambo haya. Ukiamua kuingia katika siasa, uwe na ngozi ngumu, uwe na thick skin. Mimi simjui na nyie mtanisaidia kama kuna mwanasiasa aliyewahi kutukanwa, kupakwa matope, kupigwa madongo kama marehemu Maalim Seif. Lakini hebu nikumbusheni mara ngapi mkifurahi mkikutana naye hapo, malaika wake na hakika hapo hapo anasema hapo, sababu ndio kuingia katika siasa, unakubali hayo. Mie mwenyewe hapo yashanikuta sema dogo na anaendelea kunikuta, lakini ukinikuta mimi nacheka tu. Kwa hivyo anasema maadamu tumeingia katika siasa na nchi yetu inaongozwa vyama vingi, pamoja na udhaifu wake wote ambao tunao ndani ya mifumo yetu ya kiutawala na kikatiba, lakini bado nchi yetu ni ya vyama vingi. Mambo ya kuhojiwa na kuulizwa yapo, hata kati ya chama kimoja tu walikuwa wakihoji. Kwa hiyo ndio maana katika hili tena nikasema, katika maelezo yetu tumesema huko kwamba si masuala ya kukejeliana au kuhamaki, ni masuala yanayohitaji majibu. Katika ushindani wa siasa ni hoja kwa hoja, swali kwa jawabu. Kwa hivyo Sheikh Salum, nafikiri nimalizie hapo sema kwamba mimi naamini kwamba hapa usione kwamba labda hapa tufika popote, yanachangia haya katika kuleta mijadala na kuleta uwajibikaji katika nchi. Lakini niseme tu katika kumaliza hilo, kwa hao wenzetu wengine, na hakika nao wana njia zao, wao wakifika kama watakuwa na haja kusema watasema. Sisi ambao tuko katika chama tutafanya. Na nadhani katika hili labda moja pia nimalizie hapo kwa dakika moja tu. Tusisahau sisi wa kwanza mmesema, na hebu ndio swali la pili la Jabir. Akasema kwamba tuko kwenye ushirika na CCM. Kwanza nataka kumweka sawa, hatuko kwenye ushirika na CCM. Tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Maanake ushirika na chama chingine inataka labda kuna mambo pia mnaendesha kwa pamoja, mnakubaliana huko, vyama bado kila mtu na chake, lakini tumo ndani ya serikali kwa pamoja. Sasa hoja aliyosema Jabir akasema zaidi tuwafafanulie wananchi ni kwamba kwani tusiyasemee huko? Nafikiri katika majibu yangu swali la kwanza nimeshalijibu kwamba huko tunao wenzetu wanafanya nini, sitaki kuwajibia mimi, lakini bado haituzuii chama. Na hili nitaka kutoa kwa mfano kwamba sisi hata ukituita washirika ndani ya serikali ni washirika wadogo sana, na nyie mashahidi. Lakini hao wenye serikali waliojiita wenyewe chama tawala, hivyo nyewe mmesahau aliokuwa katibu mkuu Kinana alizunguka nchi nzima hii akiwananga mawaziri wa serikali yake na kuwaita mawaziri mizigo, chama hicho hicho. Lakini yao tuseme ya zamani, juzi tu hapo mlimsikia katibu mwenezi wa CCM kamtaja waziri mmoja akimwambia kwamba ajitathmini upya. Mbali ya mara nyingine vikao vyao vya chama vinatoa maelekezo na vinakosoa utendaji wa serikali katika maazimio yao. Sasa hao ndio wenye serikali wanavyosema wenyewe, ilani inayotekelezwa ni yao, wanafanya. Je, sisi ambao tunaambiwa hatuna hata ilani yetu haina kauli huko, kwa nini tusiseme? Tunao wajibu wa kusema. Maswali ya Mwinyi Sadala ambaye alikuwa ndio muulizaji wa mwisho. Nimefurahi sana na maswali ya Mwinyi, amenikumbusha mbali sana. Swali lake la mwanzo, na naye atakumbuka, bwana yeye mzoefu hapa Zanzibar. Swali lake la mwanzo ingawa linafanana pia na lile la tatu, kauliza kwamba iwapo 2025 tutachukua dhamana, anaitikia Allahumma amina, inshallah tuchukue dhamana. ACT Wazalendo, nini utakuwa msimamo wetu kuhusiana na mikataba hii tunayoita mibovu? Hatukuwa ACT Wazalendo, lakini mnakumbuka alikuwa kiongozi muasisi wetu mwaka 95, uchaguzi wa mwanzo kabisa, alikuja na hoja kama hii kuhusu mikataba isiyoridhisha wakati ule, na akasema kwamba serikali itaipitia upya.
Na hata ukizitazama ilani zetu, hata za ACT Wazalendo zinazungumzia swala hili hata katika uchaguzi uliopita. Na hili niseme ni muhimu hata hawa wanaoingia katika mikataba wakalielewa, wala si kwa hoja kwamba ACT Wazalendo ikichukua serikali. Tumeona hapa hapa Tanzania hii hii wamekuja watawala wengine kutoka chama hicho hicho wakaihoji mikataba na wakataka ipitiwe upya. Tunakumbuka sote. Na hiyo kwa mikataba ambayo ilifungwa, ungeweza sema kwa mujibu wa sheria, na bado imehojiwa. Ambalo wanaoingia mikataba hiyo unapaswa walifahamu kwamba unapoingia mkataba ambao umekiuka sheria, hata sheria haikulindi tena mkataba huo. Utalindwa kwa sababu labda wenye mamlaka labda kwa wakati huo watakulinda, lakini hata kudai fidia ukiwa kuna uvunjwaji wa sheria huwezi kuwa na stahiki hiyo. Ndio sheria zilivyo zote katika masuala haya. Kwa hivyo sisi bwana, hata kwa ilani zetu za sasa na msomo wetu wa sasa, mikataba yoyote mibovu hatuwezi kuikubali. Tutayo haki ya kuipitia, na kama nasema, bahati nzuri mifano yetu tunayo hapa hapa Tanzania, sio chama kingine, chama hicho hicho wamekuja viongozi wakaamua kupitia upya. Swala la pili, sema kuna miradi ambayo inasemwa ina harufu ya ufisadi, lakini hawaoni wanahusika wakifikishwa mahakamani. Tunadhani sisi kwa tathmini yetu nini tatizo? Nadhani katika hili si siri. Pengine ungesema swala hili aulizwe huyo ambaye alikuwa akituhumu hao watangulizi wake. Ndio mara nyingi makamu mwenyekiti wetu wa chama kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud, amesema tumekuwa na ligi ya kulaumiana tu, anayekuja na laumu aliyopita, na yeye akiondoka anakuja kulaumiwa. Tunaloliona sisi ambalo tumekuwa hatufichi, tunasema tatizo ni taasisi zetu katika nchi, kuanzia vyombo vyenye mamlaka ya kuchunguza, vyombo vyenye mamlaka ya kushtaki, hao waendeshaji wa mashtaka na vyombo vya utoaji wa haki. Na hili si geni, wala si aibu kulisema. Na ndio maana ukitizama sisi misimamo yetu tangu tulikokuweko na mpaka huku kwa sasa, katika mazungumzo yote tumekuwa tukidai marekebisho ya taasisi hizi, si kwa sababu ya manufaa ya kisiasa, hata katika uendeshaji wa nchi. Na nikwambie ni ukweli, hata wawekezaji wa maana hutawapata katika nchi ambayo haina taasisi imara. Uingereza, watu wengi wanakwenda kufunga mikataba ya Uingereza kwa sababu gani? Wanaamini iwe na matatizo yake yote atakayokuwa nayo, lakini huwezi kuzitilia shaka mahakama za Uingereza kwenye masuala ya kusimamia haki. Ndio maana nchi nyingi za Jumuiya ya Madola wanakwenda kutafuta majaji waliokuwa shastaafu Uingereza, wakiwachukua kwa sababu ya kutaka kuambukiza ule uweledi na utendaji wa haki. Kwa hivyo nasema hili linaathiri sote. Kwa hivyo hilo tatizo tunavyoona sisi mwenyewe kwamba taasisi zetu. Na kwa nini taasisi? Kwa sababu upatikanaji wake wenyewe wa taasisi bado haujakuwa katika misingi ya kuhakikisha mgawanyo wa madaraka. Na ndio tunaodai katiba mpya, tumekuwa tukilisema hilo. Unapokuwa na muhimili ambao kwa mfano mahakama, majaji wanateuliwa na rais, wategemea majaji hao watakuwa na uhuru kiasi gani wa kumwajibisha mteule wao? Yes, tunaambiwa kuna tume ya utumishi wa mahakama. Kuna kipindi mnakumbuka hapa palikuwa na mjadala mkubwa, tume ya utumishi wa mahakama ilidai haikushirikishwa katika baadhi ya uteuzi wa majaji. Iko kipindi mnakumbuka kilichopita. Kwa hivyo tuna matatizo makubwa hizo taasisi. Tufike pahala lazima tuwe na mifumo ambayo mnaona leo katika nchi zetu. Kenya mnaona hapa, Afrika Kusini mnaona. Anataka mtu kuwa jaji, mmeona clip maarufu karibuni imetembea ya Malema Afrika Kusini. Kamati inamhoji, kamati ya uteuzi ambayo hata katika katiba ya rasimu ya Warioba imetaja kitu kama hicho. Tufike pale kwa kuna kamati ya uteuzi na usaili ufanyike public, watu waone, mtu aweze kuwa named and shamed, Ajue kwamba kama ana matatizo, ana makando kando huko, hawezi kusimama mbele ya public scrutiny kuhojiwa na jamii. Kwa hiyo sema tunahitaji kuzijenga hizo taasisi, lakini sasa hivi mimi tunavyoona sisi ACT tatizo liko hapa. Ndio maana kila wakati tukizungumza tunadai suala hili kuzingatiwa katika mabadiliko ambayo tunadai katika nchi, taasisi zote. Lakini nadhani pia katika hilo dogo moja ni kwamba pengine kwa sababu chama ambacho kimebadilisha serikali sote kimekuwa ni kile kile kimoja, pia kuna utaratibu wa muhali. Ndio maana utaona katika mfano huu ulioutoa, na mimi pia katika maelezo nimeyataja hapa, unasema maneno lakini baadaye hakuonekani hatua. Hilo nafikiri wenyewe utajibu. Lakini tukiwa na katiba ambayo inazingatia misingi ya haki, inazingatia misingi ya uwajibikaji, inatenganisha mamlaka, kila mamlaka inakuwa huru, mtu anakuwa na security of tenure, anakuwa analindwa. Mimi naamini kidogo kidogo tutajenga taasisi imara ambazo zitaweza kutuletea uwajibikaji. Na swali la mwisho kwa ufupi tu, kwa sababu umeshalijibu katika mwanzo, umezungumzia swala la kukodisha skuli, nini utakuwa msimamo wetu tukichukua serikali? Halina tofauti na lile la mwanzo, lakini niseme sisi katika ACT Wazalendo, ukienda katika ilani yetu tunazungumzia sana umuhimu wa kitu tunachokiita urithi wa kitaifa, national heritage. Na tunachoamini sisi ni kwamba Zanzibar hasa haijajua thamani iliyo nayo katika urithi wa kitaifa. Juzi kulikuwa kuna zungumzo, nilikuwa nacheka, kuna zungumzo habari ya watalii wa daraja la juu. Watalii wa daraja la juu duniani sio wanaokwenda kwenye mabichi, bichi yamejaa kila pahala dunia hii, fukwe. Watalii wa daraja la juu ni watu wanaopenda historia, wanaopenda kusoma tamaduni za watu, wanaokwenda kujifunza. Sasa sisi haya kuja kujifunza na kuonesha ufahari wetu, sisi tunavuruga moja baada ya jingine. Wao watalii wa daraja la juu wanakuja kutazama nini hapa? Kwa hivyo sisi Mwinyi, si swala la skuli tumekuja tu au skuli kwa jumla yake. Kuna kazi kubwa sana ya kutunza urithi wetu wa kitaifa. Na tukisema hivi wala hatukusudi labda, maana wengine wala labda wanazungumzia kipindi kile cha usultani, wanasema hawa labda. Hapana, tuna historia hapa. Sijui kama mnajua kaskazini kule kuna ngome za tangu zama za Mreno watu walivyopambana naye. Kuna magofu humu yana date back, yanarudi nyuma kabla ya 1828 kuja kwa Said Said bin Sultan hapa. Kwa hivyo Zanzibar ina utajiri mkubwa sana. Leo Stone Town hii ukitembea hakuna pahala utapopita ambapo hakuna jengo lina hadithi nyuma yake. Yanaporomoka kila siku. Hoja tutaambiwa kwamba serikali haina uwezo. Serikali inaweza kuwa haina uwezo. Serikali imeshindwa kuja na sera ya kuwezesha wenye uwezo wakafanya. Iwe dawa yote ni kugeuza mahoteli. Na mnakumbuka nyie, mimi katika niko baraza la wawakilishi pale. Ilitoka tamko la serikali wakati waziri wa ardhi ni marehemu Ramadhani Abdalla Shaban. Na mimi mmoja ambaye nilihoji, kama mnakumbuka nilihoji kwamba hii hatua ya kila jengo kugeuzwa hoteli haitobadilisha Stone Town ikawa Hotel Town. Tukaambiwa kwamba sasa ujenzi wa hoteli mpya au majengo kugeuzwa hoteli, basi serikali imeshatoa tamko. Ghafla tunashuhudia kila siku vibali vinatoka tu. Sasa Stone Town urithi wake si majengo tu, ni pamoja na watu wake, mila zao, desturi zao, maisha yao wanavyoishi. Ikiwa wote utawatoa kila siku ukigeuza mahoteli, wakawa wageni watupu wanakuja kufaidi haya majumba, hicho utakuja kukitazama huo urithi wa kitaifa wa kimataifa wa UNESCO uko wapi tena? Si majengo tu. Kwa hiyo tunachosema tuna kazi ya kujifunza katika hili. Sisi ACT tutasimamia urithi wa kitaifa, si katika maskuli tu, katika mambo mengi ambayo yanatunza, kwa sababu naamini kwamba Zanzibar fahari yake moja kubwa ni urithi wake wa kitaifa, ambao bahati nzuri si umekuwa sio kitaifa tu, sasa umetangazwa pia kuwa kimataifa. Tuna kazi ya kuutunza kwa niaba. Na mimi nashangaa sasa siku hizi. Hapa zamani ulikuwa ukisikia vishindo jengo likitaka kubadilishwa, siku hizi kama vile kumetolewa upepo, hata tujua wenyewe. Nawashukuru sana jamani, asanteni sana. Leo Ijumaa, nawashukuru kwa kuja hapa na kwa kutusikiliza, na naamini kwamba ujumbe wetu mtaufikisha wananchi. Asanteni sana.